Tukijifunza kumtolea Mungu wetu. Sisi tuna matoleo 7: zaka, shukurani, sadaka, malimbuko, mavuno, ada ya Mkristo, na ninaamini kuna ada ya wanawake pia vile vile, na michango mingine mbalimbali. Yaani tukitoa sadaka kwa vyanzo hivyo 6, 7 kwa uaminifu, hatuwezi kuwa maskini hata siku moja. Namna gani tunajifunza kumtolea Mungu? Na ninaomba ya kwamba Mungu wetu atusaidie ili tupone. Hizi aina 5 za utoaji ndizo tunazotakiwa kuzichambua vizuri ili tuelewe ni kwa namna gani mtu anaweza kumtolea Mungu vizuri. Aina ya kwanza huwa ni uchoyo. Wapo watoaji wachoyo. Aina ya pili huwa ni wabahili. Wapo watoaji wabahili. Aina ya tatu ni ule utoaji wa utumwa, ule wa kulazimishwa. Na aina ya nne ni ule utoaji wa unafiki, wa kujipendekeza mbele za watu. Utoaji wa tano huwa ni utoaji wa ukarimu. Sasa namna gani huu utoaji wa tano ndio unaoweza ukamsaidia na kumweka vizuri mchoyo, mbahili, mtumwa na mnafiki afunguliwe ili kusudi aweze kutoa vizuri na kanisa la Bwana liweze kwenda mbele? Ni namna gani sisi tunaweza tukafanya kazi za namna hiyo? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Ukosefu wa fedha ni sisi wenyewe tunausababisha, kwa sababu utoaji wetu upo katika makundi yale manne. Tukivuka kutoka kundi yale manne tukaenda kundi la tano, tutaona vile Mungu wetu atakavyotubariki na atakavyoendelea kutusaidia sana katika kanisa letu. Niwashukuru, niwatie moyo kwa yale mlio nayo na maono mlio nayo. Katibu mkuu amesema na anaendelea kusema mara kwa mara, tunahitaji umoja na tunasisitiza, na huo ndio wimbo wetu wa umoja. Kanisa letu hili tukiungana kwa pamoja, tuwe na kitu kimoja na sauti moja na kufanya jambo moja, tunaweza tukaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, kama vile ambavyo tumefanya kwa madeni yaliyokuwa yanatukabili. Kufikia 2019 tuliyamaliza madeni hayo, tukaendelea vizuri na tunaendelea mpaka sasa hivi hatuna deni lolote. Tulianza 2023, tumeona vile ambavyo Mungu ametusaidia kuzijenga hizi ghorofa 4, na tunaendelea kuona nguvu za Mungu zinaonekana, na tunawahimiza, tunakuwahamasisha wale ambao tumesema watoe mchango wao wa 10,000, 20,000, na kwa kadiri wanavyoweza kwa kwaya zetu laki moja moja, tuombe tutoe hizi kwa ukarimu, na tutaona vile Mungu wetu atakavyotusaidia ili kusudi jengo letu lile limalizike, alafu baadaye twende na miradi mingine ya kimaendeleo na kimkakati ambayo tunahitaji Mungu wetu aendelee kutusaidia sana.